Watu wamepata ajali juzi hapo, sio? Wamepata ajali pale, sio? Walitolewa na nani pale? Wanaenda kutolewa na guta, wanaenda kutolewa na pickup na kanta, wanaenda kuondolewa kwenye eneo la ajali. Hawaondolewi na watu waliofundishwa kuhenda watu waliopata ajali. Wanaenda kutolewa na mimi na wewe ambaye hatuna utaalamu wowote, kwa sababu hela inakwenda kwenye mashangingi, haiendi kwenye ambulance, haiendi kufundisha paramedics, haiendi kufundisha madaktari. Mnanifahamu? Ukipata ajali mahali popote nchi hii, hakuna msaada wa kwanza. Msaada wa kwanza ni raia wema, wanakutoa kwenye gari huku wanakupection mifuko, si ndivyo wanavyofanya? Wanaotoa msaada wa kwanza kwenye ajali mapolisi hao. Hao mapolisi sio maparamedics, hawajafundishwa uokoaji. Hatuna zimamoto, hatuna chochote cha kuwasaidia wananchi, ila nchi imejaa mashangingi. Mimi nimekaa Ulaya miaka 5, magari yanayotembea kwenye barabara za Tanzania huyakuti kwenye barabara za Ulaya. Tunatembea na magari ya anasa ajabu, kwa sababu sio hela zetu, ni hela za wananchi. Mnanifahamu? Na yote ni kwa nini? Kwa sababu yananunuliwa na serikali, au sio? Yanapangwa kwenye bajeti, au sio? Bajeti si pesa, inapangiwa wapi? Ikulu. Inaanzia Ikulu ndio inakwenda bungeni. Mtaachaje kuwa maskini? Mtaachaje kuwa maskini? Mtaachaje kuhangaika? Kwa wafanyabiashara nyie, mimi wito wangu kwa wafanyabiashara wa nchi hii, huwa kuna kitu kinaitwa mgomo wa nchi nzima wa walipa kodi. Walipa kodi wa nchi nzima wakisema hatulipi kodi ng'o, hawa walafi hao wataondoka. Mimi nimekaa bungeni miaka kadhaa, waheshimiwa hawa wamekaa bungeni miaka mingi. Kila mwaka mimi sijawahi kuona na haijawahi kutokea, haijawahi kutokea kila mwaka mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali akaacha kusema mwaka huu kuna wizi wa mabilioni na matrilioni ya pesa za umma. Haijawahi kutokea. Kama ambavyo kila siku jua huwa linachomoza mashariki, kila mwaka mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali akitoa taarifa yake ni mlolongo wa wizi wa fedha zenu. Na hizi fedha